Kindly explain in details about adverse possession. Sasa hii adverse possession inamaanisha hii ni kati ya law of equity ambapo kama mwenyewe hatumii ile shamba alafu a stranger akuje occupy ile shamba bila permission yake at all, ata hiyo shamba after 12 years atakuwa itakuwa yake through adverse possession after imeenda a rigorous process ya pale kotini. Sasa wafuasi wangu iko hivi, these are the four characteristics zenye unafaa kumeet ili umeet adverse possession. Number one, lazima ikue iko continuous and uninterrupted. So hizo 12 years hakuna wakati kuna gap, ati kuna wakati ulihama alafu karudi. So zote 12 years umeoccupy, umekuwa hapo all along. Alafu lazima ikue open and notorious. Open and notorious inamaanisha the public and the owner anakuona. So si wale watu wenye huo unalima shamba ya neighbor, neighbor akikuja akuonangi na nini, watu wakikuja akuonangi, unaingianga kukiwa na giza, unatoka kukiwa na giza. Hapana, lazima ikuwe open and notorious. Again, lazima ikuwe exclusive, lazima ukuwe ni mtu mmoja, ni mtu mmoja ameoccupy. So kama ni squatter wawili wameoccupy ile area, au hawata qualify. Lazima ikuwe kama ni eka moja, umeoccupy eka moja. Alafu lazima ikuwe hostile and hostile inamaanisha lazima akuwe akiimplement vitu kwa ground ambazo zinasaidia economy. So inamaanisha ako against the owners. The owner hana ruhusa ya the owner. So na ile shamba anaidevelop, either analima alafu ako productive, anako productive na ile shamba. Again, lazima ile shamba akuwe na implement vitu zenye ziko against the owner's decision. Vitu kama maybe anaweka ana prevent soil erosion, so anaweka gabions ku prevent ile shamba isipate soil erosion. Alafu maybe analima na mwenyewe angetaka shamba yake ikae idle. Through that sasa unafaa kutafuta wakili, alafu ukitafuta wakili utaweza nini, mtaweza see a process that ni rahisi. That is when sasa utaweza kuacquire, court itakupea legal possession, ile shamba ikuwe yako. Hata kama title deed mwenyewe ako nayo, utahamishwa ikuwe yako. Lakini kuna hapo mbeleni kuna video ambayo nilikuwa nimesema, mtu alikuwa amesema amekaa shamba 20 years. After amekaa 20 years ako na share certificate. Akiwa na share certificate, baadaye mtu mwingine anakuja na documentation za ile shamba na huyu amekaa 20 years. Ujue ile si adverse possession. Ukiwa na share certificate, ile shamba si yako, lakini by the fact that uko na share certificate inamaanisha mwenyewe amekupea ruhusa. Na sasa ile character number one yenye tulisema lazima nini, lazima ikuwe open and notorious. Hakuna nini, everybody anakuview kwa public na hujapewa ruhusa na mwenyewe. So hiyo inamaanisha mwenyewe ndiye alikupea share certificate, hiyo haiwezi qualify. So civic education is very important. My name is Njogu, a Land Surveyor. Kama una swali yote ya civic education ya chenye nimefunza adverse possession, my number is in the bio. You can always reach out. Kumbuka nasema TikTok ni Civic Education one on one. Nahitaji consultation fee kabla unipigie simu kuniuliza swali lolote la civic education ambayo nimetengeneza saa hizi. Thank you.